Yaani mka wangu nikwambie tu kitu. Hivi umeshawahi kuwasikia wale nani wale Wamasai? Unakusikia wale Wamasai nje wanakuwa na ngao. Unajua ngao? Basi wewe nji ngao yangu.
Ah.
Yaani nikitaka kufanya vitu vya kijinga vile tu, njinaona ngao inakuja mbele kunizuia ga. Yaani njinaona sura yako hii hapa. Basi mimi ninaacha pale.
Komi kioo chako.
Ba. Wewe hujui kumbe, hujui kwamba wako ninakupenda. Yaani kama nje mifupa basi wewe nje mifupa yangu. Kama nyama wako nje nyama yangu.
Nyama yako.
Umeona?
Ah, ndio nikataka kukupenda kwa sababu una mambo mengi kama mchele.
Ah, mimi nakupenda sana mka wangu.
Kwa sijakosea kuwa na wewe.
Wala hujakosea wala kidogo.
Nakuruhusu. Lakini mchumu kwanza ndo uende.
Eh?
Chumu.
Unajua mka wangu, kuna kitu nimewaza. Mwisho wa mwezi huu nikipata hela, kuna jambo nataka kutufanye. Umeona? Na hilo jambo, we mama, yule nani?
Ni babako.
Eh?
Haujasikia? Yule ni babako.
Baba yangu mimi.
Kwani nazungumza na nani hapa?
Mambo unifanya haya unaona kabisa yana sahihi, yako sahihi kweli wewe? Yaani unaleta mambo ambayo hata yaeleweki. Hata kwa jamii ya watu wakiona hivi, si aibu mambo mengine haya? Ha? Aya, ukinilola mimi mwanao na ukinilola yule aliondoka yule, tunatofautiana nini hapo kwenye umri? Si tunalingana tu umri mimi na yule.
Hivi wewe una shida gani? Kwani wewe hapo ulipo si kijana na umeoa, una mke wako huyo hapo, na yule naye kijana ana mimi hapa, na mimi ile ndo furaha yangu. Tatizo liko wapi?
Hata kama mama unakosea sana mambo mengine unaifanya, unanikosea mimi mwanao. Ai, watu wakijua mambo kama yale, mimi nangu naweka wapi usura yangu kubarabara huko nikitembea, vitu vingine kama hivi. Mama, mbidi ubadilike bwana, acha hizi tabia hizi.
Sikiliza nikuambie wewe, haya ni maisha yangu, kwa hiyo usinipangie na usiniingilie kwenye maamuzi yangu ambayo nayafanya mimi. Wewe mbona sijakuchagulia mwanamke wa kuwa naye? Kwa nini wewe unichagulie mimi? Yule ni mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo hizo kauli zako unazoniambia ziwe mwanzo na mwisho. Tambua kwamba mimi ni mama yako, sio mtoto mwenzako. Na unapoongea jua unaongea na mzazi wako. Iwe mwanzo na mwisho kuniambia huo utumbo wako.
Hata kama mama bidi ubadilike bwana, mambo haya haiwezekani mara. Alafu mambo tunafanyana humu ng'andi si mazuri. Hata kama ni mama yangu ndiyo, lakini sinje kuleteana vitu kama hivi bwana.
Kaka, kaka. Samahani.
Bila samahani.
Maana nimezunguka huko kote lakini sijafanikiwa bado ninalolitafuta. Kuna ndugu yangu mmoja hivi namuulizia anaitwa Winnie. Sasa sijui unamfahamu, maana alinielekeza maeneo haya haya, lakini kila kadri ninavyozidi kutafuta ndo ninavyozidi kupotea.
Wewe ni mgeni maeneo haya? Hana jina jingine?
Hapana, jina lingine hana. Yaani ninalolifahamu mimi ni hilo hilo Winnie.
Unajua unapozungumza kwenye mtaa huu, mimi ndio kama rais wao, mimi Alwatan. 89% kama sio 90 watu wanaokaa mtaa huu wote mimi nawajua. Lakini Winnie, hapana.
Aya, sawa.
Lakini dada samani, nilipokuona ukiwa mbali nilikuzumu, nikawa najiuliza, yule anaokuja kule ni binadamu ama malaika? Na ndio maana hata hapa nilivyokuwa tunapishana nikataka nikupiste, ili kwa sababu nilikuwa siamini amini kama wewe ni binadamu wa kawaida. Lakini nikwambie kitu dadangu, wewe Mungu amekupendelea. Na kuna uwezekano wakati anakuumba Mungu alikuwa hana stress, Alikuwa likizo, maana yake alikuwa anafanya kazi ya kwako wewe tu peke yake. Ah, wewe mzuri sana.
Asante.
Unapokutana na wanaume hasa kama mimi, sidhani kama naweza nikapita eti pasipo kutia neno langu hapo. Nikwambie tu kwa ufupi, dadangu, mimi nimetokea kukupenda vibaya mno. Natamani hata uwe mke wangu.
Wewe baba. Umenipenda au umenitamani?
Unajua wakati upo mbali pale nilikutamani, lakini kwa muda mchache tulokaa kusimama hapa na kuzungumza, haki ya Mungu nakwambia nimetokea kukupenda vibaya mno. Natamani hata uwe mke wangu, yani sio siri yani.
Unanipenda mimi, pesa ipo.
Kwa nini unanionaje kwani? Ya? Mimi pesa sio shida zangu. Mimi shida yangu kukupata mtoto mzuri kama wewe na unaojua kutumia hela. Kama hivyo umeniambia unahitaji hela, mimi nakupa kiasi chochote utakachokihitaji.
Basi kama hela ipo, sawa, tunaweza tukatoka.
Basi sawa, lakini dadangu, huku mtaani kwetu huku kiuhalisia ukubwa na loji hamna. Yaani huku watu bado wanaishi kizamani sana. Lakini hilo sio tatizo. Nitakupeleka sehemu moja. Kuna jumba moja amazing sana. Jumba la hadhi yako kabisa yani. Naamini tukifika kule utaenjoy na utafurahia mazingira ambayo tutakao kuwepo pale.
Oh, basi haina shida, tusichelewe.
Basi tuondoke.
Hivi mume wangu, kwani unapenda kumgombeza sana mama kiasi hicho? Na ile hali unajua kabisa ni mamako mzazi na yuko hapa, hajakosea uwepo wake hapa, na maamuzi anayofanya pia mimi najua ni sahihi kwa sababu ni mtu mzima anajielewa. Sasa kinachokunyima amani wewe ni kitu gani hapa?
Yaani mka wangu nikajua kwamba pano utataka kutangola kitu cha maana. Kumbe unaongelea kwa ujinga ni ufanya mama huyu. Sasa hule senje ujinga hule. Yaani wewe unawezaje mtu nzima kama yule kuchukua nume kunileta ngandi humu? Akata najua humu nji ngandi kwa mtoto wake. Eh? Au kosa langu mimi kunileta humu awe naikala humu jana nifanye mambo seleweka. Au yule nume gana nanileta yule. Sasa yule nji mwanaume wa kunileta humu. Unachukua watu bila taarifa kuleta humu. Haya kama analeta wezi wanahiba humu. Alafu hata mwenyewe ukilola yule nume gana nileta humu yule.
Sasa yule si mtu mzima, ukiangalia hata umri kabisa wanaendana. Unapomzuia vile na yani kumkasirikia vile, anahisi kama unamtenga, hisia zake anazipeleka wapi? Alafu mume wangu sichokijua, mahusiano na tabia ya kutoa na kuondoka. Yule kama ni mtu wake, waache waishi. Kinachokusumbua nini? Si uko na mimi?
Mimi wala sijakataa yeye kuwa na mtu wala nini. Kinachohitajika nje heshima kwanza. Mimi mtoto wake lakini lazima niheshimu. Lazima taarifa bwana, mtoto wangu kuna 1 2 3. Kwani mimi nje nitankataza? Na leo nakuta naleta huyu, kesho akaleta mwingine. Je, itakuwa nini? Sinje kuvunja na heshima. Ningefanya mimi mtoto wake nyumbani kwake yeye angelizika. Je, naingiza tu wanawake, natoa naingiza wanawake bila taarifa. Angelizika mambo kama hayo. Unajua kwamba mpaka marehemu baba akampa talaka mama yule muda mrefu sana akamuacha. Nje najua kwa nini baba alimpa talaka yule. Sasa mimi nilichokifanya nje huruma kuona mama yangu mbona natangatanga kule kuchijiji kule, ngoja kwanza nimchukue nilete huku nikale naye hapa, nje nimefanya kosa. Sasa hivi naonekana mbaya kwake.
Sawa, nakuelewa mume wangu, ila hupaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Mama hapa ni nyumbani, najua kwamba ni kwako, lakini pia yeye anahusika hapa. Mama siku zote anapenda kukaa na mtoto wake wa kiume. Usiwe na hasira, usipende kukasirika. Ongea naye, tafuta muda, zungumza naye, atakuelewa.
Mimi nahoona tu mama huyu tabia zake zinahenda. Mimi kutonga lipi kuja nikawa nalola tu mambi yake anifanya huyu. Mara kutaka mara ajichubue kujifanya yeye nje kijana, mara kuvaa vaa sijui macheni sijui nini. Hivi mtu kama yule wa kufanya mambo kama hayo kweli? Yule mama alikuwa mweusi kuchijiji, mweusi yule alivyomuoa baba yule. Lakini sasa hivi mweupe. Anataka mambo ya kijana. Si vizuri anakifanya hivi. Shika hiyo. Shika bwana.
Sawa.
Ngoja nijiandae mimi niondoke, naona nilete mambo seleweka.
Ah! Hey, hello. Hivi unajua wewe mtoto mtamu? Kiuhalisia yani wewe mtoto mtamu. Yaani mimi na umri huu unavyoniona sijawahi kukutana na mwanamke fundi mtamu kama wewe.
Asante.
Mimi nakwambia ukweli, lakini hongera sana.
Asante. Asante kwa kunisaidia mzigo wangu.
Sawa, sasa shika simu.
Ya nini sasa mimi?
Tia namba nikutumie muamala mama.
Lakini tulikubaliana keshi.
Unajua wewe mtoto mzuri, wewe mtoto wa mjini, unajua kila kitu. Hivi sasa hivi kuna ulimwengu wa kutembea na keshi mfukoni. Hivi unatembea umeonekana na burungutu hivi watu wanakupiga roba za mbao huku kwetu Uswahilini. Ndio maana weka namba nikutumie muamala, shida nini? Eh? Mtoto mzuri kama wewe bwana.
Babaifu sitaki kabisa.
Mimi siwezi kuwa mbabaifu. Unajua kwa sababu gani? Mimi hapa ndio doni. Yaani watu hapa mtaani wote wananijua. Hata kama mtoto kazaliwa sasa hivi. Ukienda ukimuuliza bwana, nataka kwa Anko Kufi, atakuleta nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kukufanyia ubabaifu. Sasa unaona hii njia hii. Hii njia nenda nayo moja kwa moja kule mbele kule utakuta mashine. Kwenye ile mashine unaingia kulia. Ukisha kunja nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakutana na nyumba yenye bati ya bluu. Na kuna kibao kabisa pale kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Basi wewe nenda pale kamuulizie, huenda mwenyekiti wa serikali ya mtaa akawa anamjua. Lakini pia hata kama ananili hivi natamani ujue, kwa kuwa namba yako ninayo, nataka tuwasiliane. Kama vipi uje bwana tulale angalau kuto usiku kucha bwana ni enjoy. Maana leo mimi nakwambia nilivyokuwa na yeye paradiso nilikuwa nimeiona, najiona kabisa nipo paradiso.
Ah, basi sawa. Pia ni wazo zuri. Umesema pale kuna kinjia cha kuendea kulia hivi.
Yaani ukikunja tu pale.
Unitumie.
Wala usina wasiwasi.
Kawangu. Sasa hapa mimi nje nahondoka kukazi huko.
Mimi unajua siwezi kuzuia. Wewe nenda unapoenda na ukienda umeaga vizuri kwangu. Ah, mbona baraka zinamiminika.
Ete.
Aya, lakini kitu kimoja. Ukienda jua kabisa umeacha mke, umeacha mke, sio mkelele. Yaani kumbuka tu mume wangu, nikuombe kitu kimoja tu. Kumbuka kujilinda.
Yaani kawangu nikwambie tu kitu. Hivi umeshawahi kuwasikia wale nani wale wa Masai? Unakusikia wale wa Masai nje wanakuwa na ngao. Unajua ngao? Basi wewe nje ngao yangu.
Ah.
Yaani nikitaka kufanya vitu vya kijinga vile tu, nje naona ngao inakuja mbele kunizuia nga. Yaani nje naona sura yako hii yako. Basi mimi ninaacha pale.
Komi kioo chako.
Ba. Wewe hujui kumbe, hujui kwamba wako ninakupenda. Yaani kama nje mifupa basi wewe nje mifupa yangu. Kama nyama wako nje nyama yangu.
Nyama yako.
Umeona?
Ah, ndio nikataka kukupenda kwa sababu una mambo mengi kama mchele.
Ah, mimi nakupenda sana mka wangu.
Kwa sijakosea kuwa na wewe.
Wala hujakosea wala kidogo.
Nakuruhusu. Lakini mchumu kwanza ndo uende.
Eh?
Chum. Ah, hiyo imepenya.
Ete.
Basi wewe nenda. Lakini wewe kurudi bana wai.
Mimi ninawahi na maana mimi nikimaliza kazi tu narudi nyumbani kwa sababu namuwahi mka wangu.
Ni wai unaniacha tu na mama, nenda.
Baadaye. Mka wangu najilinda. Si kama huyu tulimweka ndani unaleta mambo ya kijinga huyu. Baadaye basi.
Samani kakangu, naomba nikuulize, maana nimezunguka huko kote ninalolitaka bado sijafanikiwa. Hapa nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti. Nimeambiwa nikimuona mwenyekiti basi huenda akanisaidia tatizo langu.
Kwa mwenyekiti. Hapa yani kwa mwenyekiti bwana wewe. Yani hapa kwa mwenyekiti kama kukuelekeza hapa chikuna kuwa mtihani kidogo. Kwa sababu gani? Yani nikikuelekeza hivi kupita kuvichochoro hivi mpaka kufika hapo nje lazima utapotea tu. Umeelewa? Sasa hapa Na nangu lakini lola pano jinahenda kukazi huku. Umeona? Nahenda huku kufanya kazi. Bila hivyo mimi ningekupeleka mpaka kwa mwenyekiti. Kwani wewe huku mgeni?
Ndiyo, mimi mgeni.
Jimana.
Kumbe wewe Makonde.
Nangu. Nangu jimakondo lakini lole.
Ah, tuachane na hayo, maana ni watani zangu. Sasa unanisaidiaje?
Sasa hapa jinsi ya kukusaidia hapa. Kwani huku ulikuwa mwenyeji wako nani huku?
Yaani lililoleta huku ni rafiki yangu, yaani ni kama ndugu yangu kabisa, anaitwa Wini. Sasa kuna mtu nimeonana naye pale kanielekeza kwamba nikienda kwa mwenyekiti huenda yeye akanipa msaada mkubwa zaidi hayo.
Keni huyu Wini huyu mimi wala sijui wala nini. Sasa hapa kwani unatoka mjini? Unaonekana tu wewe mjini. Manake kwetu watu kama nyinyi wala hakuna. Hakuna watu kama nyinyi huko. Ulivyopendeza hivyo. Wewe mjini kweli wewe. Umependeza kweli.
Asante.
Yani hapo tunakitangola hivi tunangu jinaona kumoyo huku. Kunapotaka kufanya pwinu pwinu.
Hebu acha mambo yako.
Kweli wewe nzuri kweli. Yaani hapa jinaona nakupenda tu hapa, najikuta nakupenda tu bila sababu.
Sasa unanipenda mimi? Pesa unazo?
Hela.
Mm.
Yaani wewe usiulize mambo ya hela. Hapa sinineka kwambe nangu naenda kufanya kazi huko. Nangu ninafanya kazi, nitoa kazi nangu. Hapa hela mimi ninayo wala usijali, useme mengine si hela.
Oh, basi kama una hela na ninavyopenda wa Makonde. Basi pesa yako tu.
Kweli? Kwa hapo tayari. Ba. Sasa hapa unajua mimi sasa ninaenda kufanya kazi huko mara moja. Manake hapa vitu vikilalalala hivi ndio wenyewe kutangulunkuchi vinachacha. Kabila vije chacha hapa. Kwani unaonaje tukiingia hata huko?
Ha? Nani alokuambia mkulima achagua jembe? Wewe pesa yako tu, tunaweza tukaenda.
Basi tuondoke.
Mwanangu Jessica.
Ndiyo mama.
Namshangaa sana mume wako. Kwa nini anapenda kunifokea kama mtoto mdogo? Kwa nini anapenda kuingilia maamuzi yangu? Isitoshe mimi ni mama yake na ninajielewa mimi ni mtu mzima na ninajua nini ninachokifanya. Kwa nini anapenda kunipelekesha kama vile mtoto mdogo?
Mama, hata mimi vile vile namshangaa sana mume wangu. Kwa nini anakuwa anafanya hivyo kwa kweli, ili mradi akijua kabisa ni mamake mzazi. Lakini jaribu mama kumuelewa tu kwamba yule ni mtoto wako bado. Ataacha.
Sikiza nikwambie. Yule ni mtoto wangu. Namjua vizuri sana tabia zake. Yaani anachokiongea yeye ndicho nifate iko iko. Kwa kweli mimi ni mtu mzima na ninajielewa. Sasa anakupa maagizo uje kumwambia. Tena umuonyeshe msisitizo. Akiendelea na haya makelele yake anayopenda kunifokea mimi, nitaondoka hapa, nikuacheni na nyumba yenu.
Hapana mama, tusifikie huko. Yule mimi ni mume wangu. Nitaongea naye. Lakini mbali na kuongea naye kama mume, wewe ni mamake mzazi. Unaweza ukambadilisha, mkatafuta nafasi mkaongea Aisha.
Unafahamu yule ni mtoto wangu. Na ninamjua tabia zake jinsi zilivyo. Yule kwanza ni mjeuri. Alafu ana tabia kufokafoka. Sasa akiendelea na msimamo wake huo, hamtaniona hapa kwenye nyumba yenu.
Yaani wewe. Usisipo wewe, kumbe watoto mjini jimupo hivi. Yaani unanoa kweli wewe. Nikwambie ukweli tu kuti kwamba nangu nimezunguluka kwa mademu. Lakini wewe wako kiboko.
Hebu acha mambo yako.
Yaani wewe unajua kuntoa mtu upwilu wote mpaka unahisa wote. Kama kuna msanii mmoja yule alihimba hivi nkochi kwamba Dar es Salaam je kuna joto sijui nini nini. Je hili sasa joto le Dar je nimelikuta kwako nelo.
Yaani we nimeenjoy wewe. Kumbe wanawake wana namna hii mupo eh? We acha kabisa.
Asante, asante kwa sifa.
Sasa wao usinjukose unaenda kwa mwenyekiti. Sasa mimi kwa vile ninawahi kukazi tufanye kitu kimoja. Umesikia? Nikuchukue hapa nikupeleke nyumbani kwangu. Maana yake si mbali hapo tu. Nikakuache hapo mara moja, mimi nikimbilie kukazi huku, alafu nikirudi nikupeleke kwa mwenyekiti, unasemaje?
Basi haina shida.
Wala usijali, lakini pale mimi naikala na nke pale.
Umesema unakaa na mkeo?
Mimi naikala na nke pale kukae pale. Kwa wewe nje nitakuacha pale na nka wangu, nangu nje nahenda hivi. Nikirudi huku nafanya laka laka huku narudi nakupeleka huko ili tufanye mpango wa kumpata huyo mtu wako huyo. Hakuna shida, wewe unaikala pale wala muna matatizo wowote, wewe ujisikia amani tu.
Aya sawa, haina shida.
Na tuondoke nyumbani manake hapo si mbali wala nini. Wewe tuende tu.
Aya sawa.
Nimerudi tena hapa. Nikapifika hapo mbele nje nikankuta mgeni huyu. Huyu bwana nje ana matatizo, amepotea, ananitafuta ndugu yake. Umuona? Sasa mimi nikaona bora nimsaidie, nilete hapa nyumbani hapa. Aikale kwanza, mimi nikirudi kukazi huku ili tumsaidie kumtafutia ndugu yake. Sawa? Jasmine.
Abe.
Hapa nje nyumbani, hayo nje nka wangu. Kwa hiyo wako tungamana pano, umeelewa? Mimi nahenda hivi nikirudi tupambane na mambo yako, sawa?
Aya asante.
Sawa. Uikale naye. Mimi nikirudi huku tutafanya mpango wa kumtafuta ndugu yake, sawa?
Sawa.
Mimi ngoja niwahi kwanza.
Aya asante.
Bakeni salama eh?
Aya sawa.
Mimi ninarudi sasa hivi.
Jasmine, umefuata nini huko?
Kwa hiyo haujui nilichokifuata hapa. Nimekufuata wewe. Nimekufuata wewe, lazima uende kule ukalipize kwa ulichokifanya.
Nakuomba Jasmine. Niko tayari. Yaani niko tayari kusikiliza kwa lolote, lakini naomba usiniharibie. Yule aliyokuja naye ni mume wangu mimi. Nampenda sana yule baba. Nakuomba usiniharibie katika hili.
Eti unampenda mume wako. Yaani umeshakuja huku, jina umebadilisha na kuolewa umeshaolewa. Baada ya Wini sasa unaitwa Jessica, si ndio? Halafu kama kweli huyo mwanaume una mapenzi naye na unampenda kwa dhati, kwa nini asijue upuuzi uliofanya? Kwa nini asijue mambo uliyoyafanya huko nyuma?
Nimekuomba Jasmine, nakuomba.
Wanangu, nawatafuta kule, kumbe mko huko.
Ni kweli mama, nilikuwa namuelekeza kidogo mgeni mazingira. Si unajua mama, mgeni cha kwanza mazingira labda ya uani, baada ya hapo tunaingia chumbani.
Yaani mgeni kufika na kufika tu namuonesha mazingira. Kwa mwanangu kiboko.
Oh, ni kweli mama, si unajua mtoto wa kike kuyajua mazingira ni muhimu sana kuliko kitu kingine. Kwa hiyo ni bora alivyonileta huku.
Jasmine, huyu ni mamangu.
Oh.
Mamangu mkwe, mamangu kipenzi, nampenda sana mamangu.
Ni kweli.
Na yule uliokuja naye kama ulivyomuona ni mume wangu, kwa hiyo ni mamake kizaa chema.
Nashukuru kufahamu mamangu.
Sawa mama, kama alivyokutambulisha huyu ni mka mwanangu kipenzi kabisa. Karibu sana.
Haya sawa, asante mamangu.
Haya, twende ndani.
Haya mama, sawa.
Haya. Twendeni, twende mgeni.
Haya. Haya mama.
Wewe anko kofi njoo hapa. Njoo. Ida bwana, acha kutangola tangola maneno hapa. Nisikilize somo, nimekuita hapa nataka nikwambie ukweli. Mambo ya kuja nyumbani pale sitaki nikuone kuanza leo. Sawa? Kujiletaleta pale kama unataka mama yule, ndio utafute sehemu mkakutane, si pale. Umeona ile nyumba ile? Umeilola ile? Ile nyumba imuhusu mama wala ikuhusu wewe. Sawa? Kwa hiyo mambo ya kuja mule wewe kujifanya unatamba tamba mule, sitaki nikuone kuanza nelo hii, usikanyage pale.
Wewe una akili sawa sawa au umechanganyikiwa? Hivyo vitu vya kukaa chini wewe na mama yako mkakaa mkavizungumza na sio kuniletea mimi. Alafu wewe unavyoonekana una mambo ya kike kike.
Kwa nini usikae chini na mzazi wako mkazungumza? Wewe vipi wewe?
Mambo ya kike, mambo ya kike. Haya nji mambo ya kike, si ndio? Sasa jaribu kuja pale. Wewe jaribu kuja pale. Umeelewa? Yaani wewe jaribu tu siku moja kujifanya mbisi mbisi napokuambia hapa ukanyage pale tena. Alafu uone nitakachi kufanya wewe.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Yule mama yako kashachanganyikiwa. Karidhika na show, kapagawa. Hapa alipo muda wowote kuanzia sasa ninapozungumza na wewe, mama yako anakwenda kunikabidhi ile hati. Mimi nakwenda kuwa baba mjengo. Na kwa kuwa wewe ni kijana wangu, mwanangu, itabidi wewe uje ukalie mjengo wangu. Unasemaje kwenye hilo?
Unasemaje wewe? Unajifanya jeuri. Alafu wewe unakini nangu ni chizi ujue kuliko wewe. Yaani mimi chizi nimevurugwa kichwa humu hakuna kitu. Wewe jichanganye wewe. Siku wewe nitakuja nikukate kate pale wewe. Nitakukatakata wewe.
Umkate nani? Wewe chunga kauli yako. Kwa umekuja kunitukana ofisini kwangu, si ndio? Jiangalie. Mimi mwenzako sitishiwi. Alafu mimi ukijifanya wewe umechanganyikiwa sijui chizi, mimi ndo Milembe mwenyewe. Mjinga wewe. Toka hapa ofisini kwangu. Sitia habari za kipuuzi mimi.
Sasa jaribu kuja pale. Jaribu wewe. Kama si mbisi sana, wewe si chizi wewe. Jaribu kuja pale tena. Alafu tuone. Wewe jaribu kukanyaga pale. Yaani kanyaga pale alafu uone nitakachi kufanya wewe. Utosahau. Njina kwa benki. Utosahau nitakachi kufanya wewe.
Ete, mimi yani sitaki ubabaifu. Sitaki ubabaifu kabisa. Nataka changu. Umenikimbia, hatimaye tumekuja kuonana hapa. Nataka hela yangu.
Yaani kumbe mtoto mzuri tatizo lenyewe ndio hilo. Issue ipo hivi sasa, nisikilize kwa makini. Unajua hapo tatizo limekuja kimitandao. Unajua mimi nilivyokuwa nimechukua simu yangu kutaka kukuingizia hela, kila ninapokwenda network inafeli. Nikaona mimi siwezi kutaka kupoteza imani yako kwangu. Ikanibidi mimi nitoke nikakimbilia zangu benki. Nimekwenda pale nimechukua kadi yangu nilivyotumbukiza kwenye ATM mle imemezwa. Sasa unafikiria hapo mimi ningefanya nini?
Ete, sikiliza. Nataka cha kwangu. Yaani nataka changu. Usisababishe kutaka kujua kwa nini hakuna Masai albino. Sijui unanielewa?
Sasa huko kwenye Wamasai, kwenye mambo ya albino huko achana napo. Wewe nisikilize kwa makini. Unajua wewe hapa upo nyumbani kwangu. Yaani usiwe na wasiwasi wa kitu chochote. Sawa? Sasa kuna huyu Makonde huyu. Huyu mimi ni mwanangu, ni kijana wangu kabisa. Mama yake unajua mwanamke mbishi sana. Alikwenda akamwacha huko kwa Makonde, basi yule kakua kwenye mila zote za Kimakonde. Na ndio maana unaona hata Kiswahili chake anachongea ipo tofauti na sisi, kwa sababu yule kakulia kule. Yule ana matatizo. Yule sio mtu mzuri. Umeelewa? Kwa sasa wewe kinachotakiwa kuanzia sasa hivi kuwa naye makini, kaa naye mbali, usije ukamsogelea. Yaani tunda ninalokula mimi sihitaji na yeye ale. Mimi nikila papai atakula chungwa, yeye akila nanasi basi mimi nitakula parachichi. Na wewe ndo parachichi mwenyewe, unanielewa eh? Sasa unajua nini, kuanzia sasa hivi nataka utakapokuwa umekwenda kulala, sawa, usifunge mlango, ili mimi nikija niwe najilia vitu vyangu naichapa naichapa, alafu narudi kulala kwenye chumba changu, sawa?
Sawa. Lakini mzigo wangu nipe.
Hilo usiwe na wasiwasi mama. Sasa hapa ujue hapa sisi kwa sababu tupo nyumbani. Umenielewa? Mimi nitatokea huku, wewe tokea huku. Sawa, ili mradi tuvunge. Basi, eh?
Sawa sawa.
Haya.
Naona unazanguluka zanguluka kidogo.
Nanyosha miguu. Si unajua tena kukaa ndani muda wote.
Kweli lazima kunyahosa nyahosa miguu kidogo. Ndi mtu wowote kufanya mazoezi. Sijui unajua. We kuwa tu na amani wala usiwe na wasiwasi, sawa? Lakini sasa nikwambie kitu. Umemuona yule mwenye mtumbo mkubwa yule?
Babako.
We si baba yangu chizi yule. Mimi ninaweza kuwa na baba kama yule mwenda wazimu yule. Yule uwe naye makini yule. Yule njitapeli tapeli yule. Umeelewa?
Anaweza akakuhita sehemu alafu akaja akakwambia yeye sijui ni boss sijui nini, unkopese hela, kumbe anakutapeli yule. Kila siku hapa zinaletwa kesi yule kutapeli watu huko kubarabara huko. Hana kazi wala nini, unapinlola pale. Hapa nyeti tunamfuga tu yule. Hivi mimi napanga njama hapa siku lolote nimfukuze humu. Pale unapinlola hana pa kukaa, hana chochote kile. Yupo yupo kama unavinlola tu vile. Kwa kuwa naye makini, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Hamwangalii sana yule. Yaani yule ni mtu mimi mwenyewe yule hivi hapa nimepanga mpango hapa siku lake hilo nijifanye tu kama hata nimelewa nimechanganyikiwa nimfukuze humu ndani humu. Yule hata mama yangu jali alinidanganya kwamba nangu bosi nina magari na majumba, kumbe ana gari, hana hata basikeli wala nyumba chibanda cha chumba cha kupanga hana. Kwenji yuko hapo na pin Lola hapa tunamfuga fuga tu, lakini nje kamzi yake kutapeli watu huko kubarabara, kuhiba hiba mambe sele weka nji maisha yake nahenda hivyo.
Haya. Winnie. Oh, sorry. Jessica. Baada ya kuyafanya yale yote ukaamua uje huku ujifiche na jina ubadilishe. Isitoshe na kuolewa umeolewa. Kwa akili yako ulijua sitajua ulipo au sitakupata,
Hivi Jasmine, si tulishaongea ya mambo kila siku tunazidi kuongea. Kwa nini bado unanifuata? Nimekuambia hapa sio mahala pake pa kuzungumza, basi yaache.
au kwa kuwa unaona anachekacheka na wewe, tunakaa tunazungumza, ukajua nimesahau maumivu nilionayo ndani ya moyo wangu, mimi ndo nayeyajua. Na usione kila anayecheka basi kafurahishwa. Mwingine anacheka lakini ndani ya moyo anaumia. Kama ulikuwa unajua labda hatutoonana, tumeonana, na hapa nimekuja nimekufuata wewe. Hivi jaribu kuvaa viatu vyangu. Kama matendo uliyofanya wewe ningemfanyia mimi kaka yako, ungejisikiaje? Jessica, wewe ni muuaji, tena ni muuaji mno.
Jasmine, please, naomba basi unielewe. Tafuta muda kwenye nafsi yako nielewe. Mimi sio yule Winnie wa kipindi kile unachozungumza. Mimi sasa naitwa Jessica. Nimebadilika kila kitu. So jina tu, ni matendo nimebadilika. Pia umndani sitaki mtu yeyote afahamu kwamba kilitokea nini huko nyuma na kuomba.
Maumivu unayopitia mimi, yani hata hayo machozi yako unayotoa sioni thamani yake, yani siyaoni. Sio kila anayelia kwa kushusha mchozi ndo anaonesha anaumia. Yani maumivu ninayopitia ni pole
Vipi wanangu? Mbona hivyo?
Hapana mama, ni kuna mdudu ameniingia, sijui hapa kuna chavi chavi.
pole mwaya, pole. Mama huyu naye anapenda kudeka, yaani kidudu kitu kidogo kimemwingia kwenye macho, machozi muda wote.
Yaani nimeshtuka mpaka mapigo ya moyo yananienda mbio. Mnajua kipindi hiki ni cha upepo sana. Alafu hapa mnapokosha vyombo mazingira yake yako wazi. Upepo unapopuliza kuna vijidudu vinaruka vinakuingieni machoni. Kuna eneo zuri tu hapa nyuma. Mnaweza mkaweka vyombo vyenu huku mkakosha kwa amani kabisa. Hakuna vumbi, hakuna vurugu. Mmalize hapo mwende kanunue mboga tuje kupika, maana matumbo haya ya uzazi saizi. Si ndio?
Sawa mama, usijali, tunafanya haraka haraka, maana nitaka nimsaidie kagoma, kasema anaviosha yeye mwenyewe.
Basi sawa, nyinyi malizeni hapa. Mimi niko ndani, kuna wasubiri.
Sawa mama, tumekuelewa.
Jasmine mwanangu, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu mama.
Hivi yule binti aliyekuja anaitwa nani vile?
Jasmine?
Hivi huyu binti wewe unamfahamu?
Hapana mama. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nauliza kwa sababu mwanangu, siku ya kwanza kufika tu nilikukuta naye nyuma mmezunguka huko. Sikujua nini kinachoendelea. Nikawauliza ukasema unamuonesha mazingira. Mara ya pili naona mna vikao vikao vingi. Nashindwa kuelewa hivi ni vikao gani na vinahusiana na nini. Mara ya tatu nimewakuta hapo wakati mnakosha vyombo. Wewe ukiwa umepiga magoti, ina maana unasujudia, kuna kitu ambacho wewe unakihitaji.
Unajua yule mama ni mgeni na akatukuta hapa, wenyeji wake ni sisi. Kwa mara nyingi sana anapenda kukaa na mimi azungumze. Hata hivyo mimi nafanya nimjaribu kumkaribia karibu zaidi nipate kumjua zaidi alivyo, labda alikotokea na hapa tunapoishi naye. Hivyo tu nimzoee.
Sasa na je, mume wako alikuambia kamtoa wapi yule binti?
Mamangu aliniambia, nakumbuka aliniambia kwamba huyu binti kaja kumtafuta ndugu yake, kapotelewa na ndugu yake huko alikotoka, lakini sasa hajui anampataje, na hapa kaomba tu hifadhi, baada ya kumpata ndugu yake basi ataondoka. Ndio ninachojua.
Sasa na je, huyo ndugu yake alishaanza prosesi za kumtafuta?
Sina uhakika sana na hilo mama, sina uhakika, siwezi kujibu katika hilo.
Sawa mwanangu, mimi nilitaka kufahamu hilo tu. Unajua sisi sote ni binadamu, leo kwake, kesho kwetu mimi na wewe. Kwa hiyo ishi naye vizuri, ishi naye kwa upendo na furaha, ili ajikute yuko nyumbani. Afanye hilo zoezi lake mpaka atakapofanikisha kupata ndugu zake anaowatafuta, basi ataondoka kwa muda wake atakaojisikia.
Wewe Makonde, wewe ninavyokuita unisikia au
Nilikuwa sijasikia maana yake si unajua mambo pepo pepo kidogo hivi.
unaenda wapi?
Yaani mimi hapa mpaka sasa hivi ninakikwenda wala sielewi. Si unajua nelo weekend ninaenda tu kuzurura zurura kuntaa huko mara moja. Kuchangamusha miguu hii kwanza kuona ng'andi humu kuikala kuchoka.
Kwa hiyo unapoenda upajui?
Yaani hata ninakienda sijui nje ninaenda tu kwa masela huko. Si unajua kuikala ng'andi unyong'onye bwana peke yako muda wote.
Oh, mke wako yupo?
Kawangu. Kawangu senje ameenda kusoko huko kwenda kununua vitu tuje kupika hapa baadaye tule.
Na maongezi na wewe.
Kuna shida wewe ongea tu hapa, kuna shida wewe ongea.
Sasa hapa nitaongeaje na wewe?
Kwani hapa pana nini? Hakuna hata mtu anayetuona hapa kusema labda maambia siri atakuja tuko wawili tukitangola sisega tu.
Twende ndani bwana.
Hmm?
Twende ndani bwana.
Wewe.
Jessica, Jessica, Jessica. Sikiliza. Nyumbani maafa mazito yanatokea.
Kuna nini?
Wewe unauliza kuna nini? Si yule rafiki yenu, si ndugu yako, si nani umemchukua umemweka nyumbani. Sasa hivi hivi anaichapa na mumeo.
Jasmine.
Sasa bado unaendelea kuniuliza maswali? Muda unavyozidi kuupoteza ndivyo watu wanavyozidi kumaliza mambo yao.
Una uhakika wewe mzee?
Mimi nimeshawahi kukuongopea wewe ili nipate nini? Mimi nakwambia ukweli na hiki kitu kwa sababu kimeniuma, kimenikaa hapa. Na ndio maana nakwambia muda mwingi unaopoteza hapa ndio watu wanazidi kufanya yao. Twende.
Cheza.
Kwangu.
Cheza.
Kwangu. Kadi mbili.
Iwewe gemua.
Mahesabu.
Ii, jamani. Una tabia mbaya wewe. Sasa hivi nakufunga.
Umfunge nani we? Yaani mimi unakinilola pano mimi mambi haya. Nilikapi kuwa huko Nsambeji huko. Washone pademu. Msetu kusema we kijana wewe, nangu uchuku mtoto wangu huyu, unajua kweli kucheza karata. Mtansima hivi watu mnizangaluka hivi ninacheza mimi. Wewe.
Aya bwana, subiri sasa hivi nakufunga.
Yaani mimi unapinilola pano. Nikipanga mipango yangu kwenye karata. We, utoki.
We.
Nikikuchokonyoa huku, nikichakanyoa huku, nikachokonyoa huku.
Bwana mimi sitaki. Changa huko tucheze. Sasa hivi nakufunga.
Tuone kama wewe huwezi kunifunga mimi wewe.
Tutaona sasa.
Hapo wewe lazima ule kitu cha moto. Kula mbili. Kula mbili hapo. Cheza hapo nikuone. Mka wangu vipi, mbone mnakuja nkoko nkoko kama hivyo? Ha? Kuna tatizo? Kama vipi tucheze karata hapo? Kumbe we somo nilikapi kuona na kuhuona humu kila siku mambo yako ya hovyo kabisa yani. Nilipi kuona hivi na ntumbo umetutumuka nikajukamba wewe una akili. Kumbe mambo yako kama mwanamke, alafu nikwambie kitu sichokijua. Mambo hayo nifanya wanawake. Sasa unatoka hapo unaenda kumwambia mke wangu eti nkuti kwamba yule anatembea na yule dada mgeni na kuhusu nini wewe?
Wewe kwanza unapozungumza na mimi uwe na mipaka ya sauti. Mimi ni baba yako, mjinga wewe. Alafu hivi wewe mbona una mwanamke mzuri sana eh? Binti wa watu katulia, kwa nini unamsaliti? Alafu eti unamsaliti mbele ya macho yangu, alafu mimi nivumilie? Swala hilo halipo. Yaani siwezi kuvumilia ngumi eti panga nimeshika mkononi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mpuuzi wewe.
Alafu sekeleza wewe mambo ya kujipaisa paisa nkuti kwamba nangu wewe babangu ukome tena uache kabisa. Mimi sijawahi kuona baba kama wewe. We baba gani? Yaani mimi nikale humu nje nipate baba kama wewe? Mimi ngonjo wazimu. Sinji basi tu mama naye kupagawa sijui alipagawa na nini mpaka kwenda kuchukua takataka kuleta ngandi humu. Tena wewe nitakufukuza humu. Wewe utatoka humu ndani humu.
Unanichekesha sana. Hivi kati ya kwangu mimi na wewe, nani mwenye haki ya kutoka kwenye huu mji? Wewe akili hauna, wewe ndio una haki ya kutoka humu, mpuuzi wewe. Wewe unanichukulia poa mimi eh? Sasa mimi ndo nakuweka wewe humu, mjinga wewe.
Wewe tunakufuga, wewe tunakufuga humu. Unakula kula tu bure kujaza mtumbo wako, unajaza choo tu ndani humu bila sababu. Unakaa kakia sala sala kumbe umekalia umbea. Mwanaume nzima unakuwa mbea kama hivyo. Wewe una akili kweli wewe? Ah, unapenda kumwambia mke wangu ndio upate nini? Unataka tugombane? Eh? Unataka tugombane? Au mimi kutembea na yule mwanamke wewe inakuuma nini? Basi nikitaka nikufanye wewe. Si ukitaka nikufanye wewe kama unamunigele yule.
Wewe mbwa unazungumza nini wewe? Eh? Alafu unapoongea na mimi uwe na mipaka, mbwa wewe. Takupiga makofi sasa hivi, mpuuzi wewe.
Wewe uwezi kunitandika tena uwezi. Wewe kunipiga uwezi.
Jamani, chini bana.
Wewe. Wewe nitakuumiza wewe. Wewe usiniletee ujinga umesikia?
Jamani.
Tulia kwanza. Tulia ni mwenyewe.
Basi basi basi.
Wewe.
Jamani, kwani nisikilize basi kwanza jamani.
Toka nipite.
Kwani jamani.
Wewe mjinga wewe, wewe. Wewe utaondoka humu. Utaondoka humu. Nitakukanyola wewe. Wako nitakukanyola wewe.
Jamani.
Lofa wewe. Mjinga sana.
Basi basi.
Nganje unsukulu huyu. Wanje unsukulu huyu alikukamula huyu. Ningekuonyesha wewe lofa wewe.
Basi sawa.
Mjinga sana. Ananiletea mambo ya dharau, mimi kuniletea dharau ngandi kwangu. Yule na akili yule.
Lakini si baba yako jamani, mbona hivyo?
Baba yake nani?
Aishe.
Mi baba yangu yule.
Basi basi.
Unafanya nini Anko Kufi? Nini unachokifanya pale? Yaani kugombana na mtoto mdogo, huu ni aibu? Huoni unajishusha hadhi yako?
Sikiliza nikwambie. Yule mtoto juu anadharau. Na mimi wewe ndo umemtetea. Mimi nilitaka nimuonyeshe kazi yule. Haiwezekani aniletee dharau mimi. Yaani anashindwa kuniheshimu mimi.
Sasa ndio ujizalilishe vile. Wewe huoni kama umejizalilisha? Eh? Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani sijapenda.
Sikiliza mimi nikwambie. Mimi na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa sababu yako, na nilishakwambia kisima ninachochota mimi maji hawezi mtu mwingine yoyote kutia kata. Alafu mimi nakaaje kizembe? Eh? Wewe vipi bwana? Siwezi.
Lakini babe, si unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani vile tu aujue. Nakupenda mno. Yaani nakupenda mpaka basi mwenzio. Usikasirike basi.
Yaani tatizo lako wewe, unajua mimi sehemu gani ya kunishika. Yaani wewe unajua mimi ninapokuwa nipo kwenye hasira, ninapokuwa nipo kwenye tempa hii, ufanye kitu gani ili mradi mimi nipoe.
Ndio maana nakupenda kwa sababu unanisikiliza. Na yote hayo kwa sababu ya upendo wako. Hisia zako zipo kwangu na ndio maana unanisikiliza.
Ila ngoja nikwambie kitu bibi. Unajua mimi yule mtoto ameniuzi sana, alafu mimi sipo tayari kukuona wewe mtu mwingine anakuchezea.
Bwana, tuachane na hayo bwana, mimi sipendi. Afu sipendi kukuona umekasirika. Hebu acha hizi ndoto zako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila unakumbuka siku zile nilikwambia swala la miela? Sasa ile miela leo ndo imeingia. Ehe, yani na kwa huyu mjinga alivyoniuzi. Yani mimi nataka leo tafuta sehemu yoyote twende tukakae, tukaburudike, tukale starehe, tukaponde bata mpaka kuku waone wivu. Ndio kitu ninachokitaka mimi.
We. Basi tutaenda bibi, kitambaa cheupe Tabata.
Kweli eh?
Ndio maana nakupenda kwa sababu unapenda kunisikiliza.
Kweli eh?
Yaani unaamka asubuhi, unaondoka kazini, unashindwa hata kunijulia hali mamako.
Sasa hapo nilichibadilika mimi nini hapo? Kuamuka usubuhi kwenda kukasi au nje kuto kusalimia.
Wewe umebadilika, sio wewe tabia yako ninayokujua. Wewe unaamka asubuhi takriban siku 4 unashindwa kumgongea hodi mamako kumjulia hali. Hivi mfano kama nimepatwa na homa usiku, utajuaje wewe?
Kwani tunapihisi kudunia hapa? Kuna mtu ndio aliandikiwa kumgongo huku au anatembea na bango mkuji kwamba wewe nje usalimi watu kila siku. Eh? Mama, kila mtu ana haki ya kumsalimi mwenzake, si mpaka mimi au nje kunione nangu vile mtoto. Kwani wewe unashindwa mimi kunigongea ukaja kunisalimia? Mpaka mimi nikutafute wewe?
Hivi wewe una matatizo gani? Wewe huko ndani umelala na mke wako. Kwa hiyo mimi nitoke nije nikugongee wewe ndani ukiwa na mke wako uje unisalimie? Na nikijaribu kufanya hivyo utaanza kusema, oh mama, mimi nimepumzika na mke wangu, unanisumbua asubuhi asubuhi, unataka nini? Wewe ni jukumu lako, wewe ni mtoto. Lazima utambue mimi ni mamako. Kabla ya kwenda kazini, amka njoo nijulie hali mamako kisha ondoka.
Sasa kwani hata mimi nikija kukugongea wewe na wewe sinji umelala na mtwao? Sinji yale yale tu kama kuvunjia heshima, sinji nitakuwa nimekuvunjia heshima. Hapa bwana, mambo ya kusalimia, kila mtu ana uwezo wa kumsalimia mwenzake muda wowote ule, tusipeane lawama hizi. Tunapeana matatizo tasiku na sababu hivi. Kwani wewe unashindwa mimi kunisalimia mpaka mimi nikusalimie wako tu?
Basi sawa. Mimi nimekubali. Tuyaache haya. Ila tu naomba nikuulize. Huyu binti uliokuja naye na mke wako wanafahamiana?
Hao wafahamiani, hao wanafahamiana vipi sasa? Wakati Jasimini nangu ni mimi muokota huku kubarabara na matatizo yake, nikaleta pano. Aya, huyu Jessica nka wangu huyu, yeye amemuona wapi Jasimini paka wafahamiana? Hawa wajuani. Labuda tu, labuda kwamba hivi unajua nyinyi wanawake mnakuwa sijui munakuwa na mambo ya kunani yale ya kuelewana haraka ile. Mkikala pamoja tu yani haraka haraka tu mmeshaelewana nini kila kitu. Labuda ndio umeona ukaribu ule wa kufahamiana haraka haraka ule. Ndio ulikuwa hivyo, lakini hawa wala wafahamiani hata kidogo.
Sasa mimi nauliza hivyo na sababu. Maana mimi ndo ninaoshinda hapa nyumbani na ninashinda nao nawaona. Unakumbuka ile siku ya kwanza ulivyomleta? Walipofika tu hapa, mimi nimekaa ndani na msubiri watatokea hapa, wataingilia hapa, kimya.
Muda unazidi kwenda. Ikabidi mimi nitoke niwatafute. Nazunguka nyuma na wakuta wamesimama kule. Na wauliza vipi, mbona hamuingii ndani, mpo huku? Wananiambia oh, huyu mgeni namuelekeza mazingira ayafahamu mazingira ya nyumba. Sasa wewe uliona wapi mgeni anafika tu, hata kupumzika hajapumzika. Leo anaonyeshwa mazingira ya nyumba. Hilo la kwanza. Mara ya pili wamekaa wanaosha vyombo hapo. Mimi niko ndani nasikia kelele kelele, mzozano mzozano, kama wanapishana pishana Kiswahili. Natoka nafika hapo namkuta mke wako amepiga magoti, kampigia magoti Jasmine. Mimi namuuliza, wewe kuna nini kinachoendelea, mbona sielewi? Ananiambia oh, sijui kidude kilimwingia machoni, kwa hiyo ndo alikuwa anamtoa. Sasa nikiwa kama mtu mzima, hii hali inanitia mashaka. Ndio maana nikaamua nikuulize wewe.
Haya unazungumuza haya naona kama mageni hivi. Umeona? Lakini mimi navijua hawa hawafahamiani. Sababu Jasmine mimi nilikamuokota na matatizo kunitafuta ndugu yake. Kuikala hapa tutimize nguka mpaka tumikosa. Umeona? Nje tumeona tuishi naye tu kama ndugu yetu hapa. Sasa haya mengine unasema haya, itabidi nifanye mpango wa kupaleleza. Umeona? Nikishajua, nikishafanya upelelezi wangu na uchunguzi hivi, nitakuja kujua nini kinachoendelea. Umeona? Lakini mambo ya kufahamiana hapa bado hapa.
Basi sawa, wewe endelea kufanya upelelezi wako na imani utapata jibu tu na utakuja kunifahamisha mimi ninachokuambia.
Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kufanya huo upuuzi. Tena siwezi.
Tena nikwambiaje? Wewe ndio unaweza kunifanyia upuuzi. Naona maumivu yako mama kulipiza kisasi kwa mume wangu, si ndio?
Maumivu gani? Wewe una maumivu wewe? Una maumivu wewe? Sasa mimi nitembee na mume wako kwa kipi hasa? Kwa kipi ambacho mume wako anacho labda nikatembea naye mimi? Sawa?
Jasmine, nakujua vizuri kuliko unavyojijua wewe.
Kwa hiyo kunijua kwako ndio yani unihisi mimi natembea na mume wako, si ndio?
Nakujua wewe. Ulitaka nifanye nini? Ninavyoona kabisa unakuwa karibu na mume wangu kuliko hata unavyokuwa karibu na mimi au mama mle ndani. Unataka nikuhisi nini mimi?
Kwa hiyo unataka nisiwe karibu na mwenyeji wangu, si ndio? Mume wako ndio aliyenileta hapa. Lazima niwe naye karibu.
Ndio alokuleta. Nilishakwambia Jasmine, nikipenda nimependa. Nilishabalika kutoka kule. Naomba usicheze na hisia za mume wangu. Usicheze na hisia zangu kabisa.
Eti nisicheze na hisia za mume wako. Hivi maumivu uliyokopo nayo wewe ndio maumivu uliyokopo nayo mimi? Usijizime data. Yaani usijizime data Jessica. Nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Twende ukalipe kwa ulichokifanya. Sijui unanielewa?
Mimi nikalipe nini?
Jessica, wewe ni muuaji.
Nyamaza Jasmine wewe.
Sikia nikwambie. Usijizime data. Yaani hapa mguu wako wangu tunatoka mpaka tuende ukalipize kwa ulichokifanya.
Mke wangu, nimekuhita hapa, mambo yanaendelea mimi siyapendi. Alafu wako inavyoonekana wewe na Jasmine nyinyi mnajuana eh?
Mimi mume wangu Jasmine mimi simfahamu zaidi ya siku ile kuja kumtambulisha kwangu kwamba amekuja kumtafuta ndugu yake. Tofauti na hapo mimi simfahamu kabisa.
Lakini sasa mbona kuna maneno pale wakati mnavizozana zozana vile, kuna maneno mlikuwa mnatangola pale. Yale maneno yale yani yanaonekana kabisa kwamba nyinyi mnajuana. Mke wangu usinifiche. Nataka uniambie ukweli, sitaki kunidanganya.
Ni kweli mume wangu, mimi na Jasmine tunafahamiana. Tena tunafahamiana vizuri mno. Tuliishi pamoja, yani nyumba moja kabisa. Lakini mimi niliamua kutoka huko tukatengana, ndipo mimi nikaja kukutana na wewe huko. Na hapa alipokuja ulivyomtambulisha kwamba amekuja kumtafuta ndugu yake, ndugu yake ni mimi hapa. Zaidi ya hivyo hakuna kingine kinachoendelea.
Sasa siku zote mke wangu nakaa na siri, unanificha humu ng'andi humu, kumbe nyinyi mnajuana. Kumbe unaweza ukaniletea hata majambazi humu wewe. Sasa ninakwambia, kuanza neno maambi haya yalitokea tokea haya ya ugomvi ugomvi sijui nini, sitaki ajirudie. Yaani iwe mwanzo na mwisho.
Mambo ya kipumbavu pumbavu mimi sitaki. Kawangu ukiendelea na mambo haya nitakuja nikukang'ota unione mimi nkalofi.
Sitarudia mume wangu, nakuahidi hilo. Lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize. Hivi wewe na Jasmine ni wapenzi?
Nangu kuwa na mapenzi na Jasmine. Ah, mke wangu hilo hakuna. Yaani hakuna hata kidogo. Yaani siwezi we. Kwanza ninaanzaje mke wangu kutembea na yule? Eh? Akati we mke wangu hupo, mke wangu nzuri, nakupenda mwenyewe. Nitoke hapa tena nikatembee na mtu mwingine, alafu nje anaikala humu humu ngani. Hiyo akili ujinga huo. Siwezi, najawahi kuwa mtu wangu hata kidogo.
Una uhakika?
We mke wangu. Mke wangu mimi nakupenda sana, siwezi kukufanyia vitu kama hivyo vya kijinga jinga hivyo, sifanyi mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nimeuliza hivyo na maana nzuri tu kwako na kwangu pia. Unavyomwona Jasmine hapo alipo ni mwathirika.
Eh?
Yaani Jasmine ni mgonjwa kabisa, yaani damu yake chafu.
Jasmine amefanyaje?
Jasmine ni mwathirika, damu yake ni chafu. Na isitoshe hapo unapomwona kweli ni msichana mrembo, anavutia vizuri tu, na tabia zake nazijua mimi hapa, na ndio maana nakwambia yule ni mgonjwa, na hapo alipo ameoza, hivi karibuni anakufa.
Kumbe na matatizo yule. Ah, mka wangu mimi bwana wewe. Sijafanya kitu na Jasmine. Siwezi hata kidogo yani. Ah, kwa hiyo yule ameathirika yule.
Yule ni mgonjwa, lakini kama ni hivyo umepona, utakuwa umejengua kwenye ile tatizo.
Kweli. Kweli. Yaani hankukufi. Unaki nilola pano mwenzako nje wala sielewi. Yaani nje kuchanganyikiwa tu mmuti humu mambo nini vuruga vuruga tu yani.
Sasa umechanganyikiwa na nini?
Eti samahani, nimekuja hapa nataka tutangole mambo kama wanaume. Umeelewe? Mtu yani mnakikuwa na nnume mwenzako nje mnatongola mambo ya kihume, si ndio? Hivi Anko Kofi we kwani huyu mgeni huyu Jasmine wewe umetembea naye?
Wewe umekuja tuzungumze kama wanaume au umekuja kutaka kunichota ili uende ukamwongee na mama yako?
Nangu nimekuja pano nije kuzungumza kama wanaume, ni maana nimekuja hapa nikasema wako nje nnume mwenzangu. Umeelewa? Bwana nisikilize mimi unaki nilola nje nimetembea naye Jasmine yule mara sita. Yaani mara sita mimi ninatembea naye yule. Umeona? Sasa nji maana nikakuuliza wako vipi wewe umewahi kutembea naye?
Sasa sikiliza, kama ni kweli umekuja tuzungumze kama wanaume, na hapa tunazungumza kama wanaume, sio tunachokizungumza hapa nikakikuta kwa mama yako. Issue ipo hivi, yule bwana mimi nimetembea naye siku hiyo amefika tu, nimekutana naye huko, nikamalizana naye huko huko juu kwa juu. Sasa nikashangaa baada ya kurudi hapa nikakuta wewe umekuja naye. Sasa ile ikawa kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Mimi ninapojisikia tunaenda na kamata na kula vyombo hivyo kimya kimya. Kwa hiyo mimi nimetembea naye mara nyingi sana, tena kuzidi hata wewe.
Yaani Anko Kofi unaki nilola pano. Yaani mjo mwili wangu wote umekuwa baridi. Yaani wa baridi kweli yani unaki nilola hapa.
Sasa mwili umeingia baridi baada ya kusikia mimi nimetembea naye mara nyingi kuliko wewe, ama vipi?
Hakuna kumbe bwana wewe, kumbe yule bwana mwanamke yule mgonjwa.
Anaumwa nini?
Yule ndio wanakisema mtu nini kuadhirika. Je, ameadhirika yule. Unapi nilola pale kumbe ameadhirika. Wana wanasema hivi kwamba damu yake ile chafu, damu chafu. Nangu jana ananiambia nka wangu hivi, ambitoka kuniambia nka wangu kwamba kama wewe kwani mtu wangu umewahi kutembea na Jasmine wewe? Nikamimi nangu nikamkatalia nikamwambia hakuna. Akasema usitembee naye, yule ameathirika yule. Umeelewa? Nangu kumbe bwana wewe wanajuana wale. Wametoka sehemu moja. Nje kunembe nkuchi kwamba nangu najua yule matatizo yake yote, yule ameathirika, damu yake chafu na kilola pale.
Yaani mimi nimechanganyikiwa kweli hapa, hata sielewi.
Du. Kweli twafwa. Ha! Ndio maana kumbe yule akikaa mitego mitego yake ile anakaa pale. Kumbe alikuwa anatungiza maji marefu rafiki yangu. Hey. Sasa ndio maana mimi kila ninavyomwangalia wakati mwingine unajua ukikaa hivi ukaona mzungu, unaona kama zile ngozi yake na sura yake havina ushirikiano, au zile nyama zake za mwili na ngozi haziendani kabisa, yani unaona ni vitu viwili tofauti. Kumbe hana kinga maskini ya Mungu. Da! Sema yule dada atakuwa na roho mbaya sana yule. Haiwezekani mtu kuja kutuua sisi midume kama hivi afu kila kirahisi.
Eti sasa kwani mtu akiwa ameadhirika kama hivyo, hakuna dawa unaenda kutumia hivi ukapona?
Ndugu yangu, ukisikia mtu ameathirika maana yake ana upungufu wa kinga ya mwili. Hapo ndugu yangu kupona kwake ni kufa tu.
Eh?
Mume wangu, mama, ukweli mimi niliwadanganya. Sikuweza kuambia ukweli toka hapo mwanzo. Jasmine ni wifi yangu. Mimi niliwahi kuolewa hapo mwanzo kabla sijaolewa na mume wangu. Hii ni ndoa yangu ya pili. Nilipaswa kusema hapo mwanzo, tusingefikia huko. Na hapa mnapomwona Jasmine, nilimfanyia tukio baya sana kaka yake. Hapa amekuja kunitafuta mimi ili aweze kunirudisha nyumbani. Najutia tukio ambalo nilifanya kwa mimi, nilimuua kaka yake. Ni baada ya manyanyaso na maisha ambayo nimeyapitia kwenye ndoa ile, sikuweza kuvumilia mama. Niliamua kukimbia, kwani niliogopa nisingeweza kuingia kwenye mikono ya sheria. Nikaamua kuja huku, ndo nilipokutana na mume wangu. Huo ndo naweza kusema ni ukweli wa maisha yangu ambao saizi naambia.
Sasa sawa. Wako njo umetangola hivyo nkuti kwamba wewe umetudanganya mambo ya maisha yako sawa. Lakini sasa mimi nikitaka kuelewa kitu kimoja kuhusu nani afya ya Jasmine huyu, je, ya ukweli au?
Kuhusu afya ni kweli. Ni kweli mimi mwathirika. Tena ni mwathirika hasa, ila sio wa ukimwi. Mimi ni mwathirika wa PID. Na hiyo ndio inayopelekea mimi kutamani muda wote kufanya mapenzi. Na ndio iliyopelekea mpaka nikatembea na Anko Kufi. Isitoshe nikatembea na Konde.
Mwanangu, kwanza pole kwa maradhi uliokuwa nayo. Lakini pia ugonjwa wa PID mwanangu unatibika. Unanielewa? Kaonane na madaktari upate matibabu. Ugonjwa huo unatibika, utapona kabisa mwanangu. Alafu pia ukisema uendelee kukaa kuacha huo ugonjwa, utaenda kutafuna njia ya kizazi, ukasababisha ukose watoto baadaye. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kuonana na madaktari upate tiba ili urudi katika afya yako bora.
Lakini hata hivyo kakaangu hakufa. Baada ya yale yote tulimwaisha hospitali, na kwa bahati nzuri tuliwahi, akahudumiwa, pia amepona. Tatizo lililobaki ni moja tu, muda wote anamuulizia mke wake Winnie, muda wote anamuulizia wifi. Ndio maana nikaona bora nipoteze muda wangu kumtafuta, na nia yangu nije kumchukua ili nimrudishe kwa kakaangu, kwa sababu hii ndo furaha ya kakaangu.
Mwanangu, katika maisha siku zote mtu ambaye anakupenda kwa dhati hawezi kukudanganya kitu chochote na hawezi kukufisha kitu chochote kile. Lazima atakuweka wazi kila hatua. Lakini mradi mke wako amekuficha kwa hili jambo hili, basi huyo mwanamke hakufai, hakupendi mwanangu. Cha kukushauri mwanangu, Jessica mwache aende, muda wako bado. Muda ukifika utampata mke wa maisha yako, mke aliye mwema kwako, mke aliye bora kwako. Mungu atakuletea. Kuwa mvumilivu, kuwa mstahamilivu. Na wewe Anko Kufi, mimi sikutafuta mwanaume wa love style. Nilitafuta mwanaume mwenye upendo wa dhati ambaye atakayenipenda na kunithamini na kuniheshimisha pia. Lakini leo umenizalilisha mbele ya watoto hapa. Inaonyesha kwamba wewe si mwanaume bora kwangu. Wewe ni wa kutembea na Jasmine. Hivi Jasmine angekuwa mtoto ambaye nimemzaa mimi, kwa hiyo angekuwa ametuchanganya mama na mwana, si ndio eh? Sasa mimi sina maongezi mengi. Leo hapa ndio mwisho wako wa kukaa kwenye hiki kibaraza. Hapo ulipo unyanyuke na utoke kwenye nyumba hii. Sihitaji kukuona. Yaani hapa ninavyozungumza, ukinyanyuka usishike mlango wangu wala geti lile la kule. Hapa wewe ni kunyanyuka na kuchanganya mbaliga zako kutoka kwenye hii nyumba. Kwa ufupi, sikuhitaji tena.